Ungana nami katika maombi ya ukombozi wa nyayo za miguu. Ungana nami katika maombi ya ukombozi wa nyayo za miguu. Kibiblia, nyayo za miguu zinamaanisha umiliki, utawala au njia sahihi ambayo Mungu ameikusudia. Adui akigusa au akichukua nyayo za miguu yako, atakupeleka mahali ambapo sio pa makusudi ya Mungu, sio mahali ambapo Mungu amepakusudia, na hautaweza kumiliki, maanake atakupishanisha na baraka zako. Wako watu wengi wamepishanishwa na baraka zao, wanajikuta wanapiga mark time, yani wanapiga hatua ambazo haziendi mbele, anazunguka yuko pale pale, anazunguka yuko pale pale. Maanake adui anamuondolea lamani, adui anaondoa lamani, anaifanya miguu yako ikanyage mahali ambapo sio sahihi, anafanya nyayo za miguu yako zisikutane na lile kusudi la kimungu ambalo Mungu alikusudia. Ninao maandiko ambayo yanaweza kututia muongozo au kututia nguvu. Kitabu cha Zaburi sura ya 17 mstari wa 5, nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Anasema nyayo zangu zimeshikamana na njia zako. Kwa maana yake nyayo yako inaweza ikashikamana na njia ya Mungu. Njia ya Mungu inasema kwamba inabidi mwaka fulani tarehe fulani ubarikiwe. Adui anakupishanisha, anachukua nyayo yako anaifanya itembee kwenye njia zake. Kwa hiyo unajikuta unatembea kwenye matatizo, unatembea kwenye hofu, kwenye aibu. Lakini baada ya maombi haya, njia za miguu yako, nyayo zako zitashikamanishwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Utakumbuka Mungu alimwambia Yoshua ya kwamba mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimefanya kuwa penu. Sema amina kama unanielewa. Kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Utaona Mungu mwenyewe anasema kwamba mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu kuna umiliki na kuna utawala. Kwa hiyo adui anaweza kaleta kukuchelewesha, kukuondolea hatima yako kwa kuchukua nyayo za miguu yako. Unaweza kusema wewe unatembea tu hujui nini kinaendelea, lakini katika ulimwengu wa roho nyayo ina maana kubwa sana. Nyayo ina maana kubwa sana kiroho kuliko unavyofikiria. Nyayo ya miguu yako unayoiona kwamba ni nyayo tu ya kawaida, ni unyayo tu wa kawaida, yani chini ya miguu yako unaona ni kawaida, lakini kuna unganiko kati ya ardhi na wewe. Yani unapokanyaga kwa miguu kuna maunganiko kati ya ardhi na wewe. Kwa kuna miungu ambayo iko kwenye eneo ulilopo, kuna miungu ambayo ipo kwenye ardhi ambayo unaikanyaga. Ile miungu inanena ya kwake, inasema ya kwake, lakini yuko Mungu anayenena mema katika maisha yako, ambaye anatamani miguu yako iweze kukanyaga mahali ambapo Mungu amepakusudia. Naomba kwa ajili yako, njia zako ziunganishwe na Bwana, njia za miguu yako ziunganishwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya giza ambayo imekamata nyayo zako leo inaenda kuachia. Ukiamini utaenda kuona ukuu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 8 anasema umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa hiyo utaona kwamba kuna utajiri uko mahali hapo ulipo, kuna amani kwa hapo mahali ulipo, kuna furaha kwa hapo ambapo ulipo, lakini havijawekwa chini yako, vimewekwa chini ya wengine. Kwa hiyo unajikuta wewe unakuwa ni mtu wa mateka tu, ni mtu wa kutumikia tu, ni mtu wa kutumikishwa tu. Leo katika jina la Yesu Kristo, kwa sauti hii ya kinabii ambayo unaisikia mahali popote ulipo, na kutabilia miguu yako ifunguliwe, nyayo za miguu yako ziwekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Basi naomba uguse, gusa mguu wako. Kama unaweza kugusa nyayo, unaweza kufanya vizuri zaidi, na kama utavua viatu, miguu yako ikaunganishwa na ardhi hiyo. Ni kuconnect na baraka za ardhi hiyo, ni kuconnect na baraka za nchi uliopo. Kuna wakati mwingine uko kwenye nchi fulani unapitia magumu tu, ni kwa sababu ardhi ya nchi ile ina madhabahu. Ile madhabahu inakukataa kila unapokanyaga, inasema hapana, wewe sio hapa, wewe hakuna kuinuliwa. Au kuna mazingira uliopo, kuna mkoa uliopo, kuna sehemu unafanyia biashara, ardhi ya mahali pale iko na madhabahu ambayo inakukataa, inapingana na wewe. Kuna nyumba umehamia, hiyo nyumba tangu umehamia magomvi, hakuna amani, mambo hayaendi, ni misukosuko, wewe ni mikosi tu. Leo katika jina la Yesu hizo madhabahu zinaenda kukuachia. Gusa miguu yako au nyayo zako. Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa napoomba, nyayo za miguu ya mtu huyu zianze kuchemka, zianze kuchemka, zianze kuchemka, zianze kuchemka. Kila mahali ambapo adui alichukua nyayo, nakomboa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu ukombozi upite. Kila madhabahu ambayo inakataa wewe kumiliki na kutawala, nakomboa nyayo za miguu yako. Nyayo za miguu yako zikombolewe kuanzia wakati unapoomba. Nguvu ya Mungu ipite hapo ulipo, nguvu ya Mungu ipite hapo ulipo, nguvu ya Mungu inapita hapo, nguvu Ya Mungu inashuka hapo, nguvu ya Mungu inashuka hapo na kutenganisha na kila umateka, na kutenganisha na kila roho ambazo zinakutenganisha na nyayo za miguu yako na heshima yako. Roho za kupiga mataimu, roho za kuhangaika na kutangatanga, ninazikataa. Kama ardhi hiyo inanena magonjwa, naenda kila kinyume na magonjwa. Kama ardhi hiyo inanena umasikini, naenda kila kinyume na umasikini. Kama ardhi hiyo inanena mikosi, naenda kila kinyume na mikosi. Ewe ardhi, na kutamkia kuanzia sasa, nawe nyayo za miguu, ambaye katika imani tunaamini kwamba Mungu ameweka utawala, ameweka nguvu ya kutiisha vitu. Nasema kwa jina la Yesu, hizo nyayo zikombolewe. Kama zilifukiwa, kama zilizikwa, kama zimewekwa kwenye makaburi, kama zimeunganishwa na nyoka, zimeunganishwa na hila na laana, nasema kwa jina la Yesu, kila mahali ulipokanyaga, ambapo walisema kwamba ukikanyaga hapo utakuwa wa kuferi, utakuwa wa kuishia hapo. Kuna watu wengine mlikanyaga mahali fulani, kwenye madhabahu fulani, kwenye nyumba fulani, kwenye kampuni fulani, zile kampuni zilikuwa na makafara, miguu yenu ikachukuliwa, manake hatima zenu na nyota zenu zikafungwa. Leo kwa jina la Yesu, waliyekufungia kwa nyayo, leo nasema kila uchawi wa nyayo uliofungwa ndani yako unaenda kukuachia sasa, unaenda kukuachia sasa. Naona nguvu inapita hiyo, naona kuna mtu unafunguliwa, utasikia kupiga miayo, utasikia kama moto unawaka, kama moto unawaka, kama nguvu inapita, kama kuchemka. Kwa jina la Yesu, funguliwa hapo ulipo, funguliwa hapo ulipo. Hiyo roho ya giza, wengine mmewekewa magonjwa ya ganzi, mmewekewa mikosi na hila, nasema hiyo roho ikuachie, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa. Funguliwa, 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 moto, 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 toka achia nyayo, toka achia hatua, achia hatua za mtu huyu, acha apige hatua, acha upige hatua. Kila wasimamizi wa hatua ripa kaparadia, nasema leo mnaachia, leo mnaachia kwa jina la Yesu. Wasimamizi wa hatua hizo, hatua za imani, hatua za kiroho, uko mahali unakanyaga tangu umehamia hapo, kuomba kwako ni kwa shida, huwezi kujisimamia kuomba tena. Nyayo zako zimeunganishwa na uzito, nyayo za miguu yako zimeunganishwa na uzito, kila mambo yamekuwa mazito tu kwako. Naipiga hiyo roho, naipiga hiyo madhabahu, ikuachie kuanzia sasa. Toka kwenye hiyo hatari, toka kwenye hiyo laana, toka kwenye hiyo roho ya giza, vikuachie. Moto, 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 fire in Jesus mighty name, fire in Jesus mighty name, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa hapo ulipo, moto kwa jina la Yesu, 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 ungua kwa jina la Yesu. Achia nyayo za mtu huyu kuanzia sasa, na kutamkia na kutabilia, wewe umefunguliwa na utaenda kupiga hatua, kila utakaolifanya likafanyikiwe, hatua zako zikatembee katika muunganiko wa kimungu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kaone badiliko katika jina la Yesu, na fungua hatua zako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unaweza kurudia rudia ili yawe ishara ya ufungulivu zaidi kwako. Lakini pia wewe ambaye unatamani au unasikia msukumo wa kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako, ukasema Mungu, ninaomba maombi haya yasindikizwe na sadaka hii ya ukombozi wa hatua zangu, ukombozi wa nyayo zangu. Ziko hatua zako zinaenda kufunguliwa na utaenda kuona ushuhuda mkubwa katika maisha yako. Utaenda kuona Mungu akikutendea mambo makubwa na ya ajabu, nawe utamtukuza Mungu katika jina la Yesu. YouTube channel Godwin Ndelwa. Lakini pia kama unatamani uwasiliane nami moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp, Mungu amekutendea, Mungu amekufanyia jambo, basi namba hiyo na namba hiyo ya sadaka nimekuwekea hapo. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.